Kwa swala la utunzaji wa mazingira ni swala la maisha, ni swala la uhai kwa viumbe ambavyo viko kwenye dunia hii, sisi tukiwa kiumbe kiongozi. Kwa hiyo hata kwenye sekta ya ujenzi kwa upana wake, maana tukisema sekta ya ujenzi hatumaanishi barabara na madaraja peke yake, bandari, reli na mambo mengi yana involve sekta ya ujenzi ni pana. Kwa hiyo shughuli zote hizo samiti hii inakutana kutukumbusha kwamba kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki lakini na dunia kwa ujumla, maana jumuiya yetu ya Afrika Mashariki ni sehemu ya dunia, lazima tuzingatie kanuni za mahitaji ya maendeleo ya watu ya kiuchumi yaliyofungamanishwa na utunzaji wa mazingira. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan toka akiwa ni makamu wa rais akisimamia swala la mazingira, na sasa hivi kama rais wetu ameendelea kuwa champion wa swala hili la utunzaji wa mazingira ndani ya nchi yetu, lakini hata kimataifa. Lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ofisi ya makamu wa rais ndio inasimamia swala la mazingira, na kwenye samiti hii ilikuwa yeye ndo aje akanituma nimwakilishe. Kwa hiyo kwanza nimshukuru kwa kuniamini na kunituma, lakini vile vile nimhakikishie sisi upande wa sekta ya ujenzi tutaendelea kushirikiana na sekta pacha, Wizara ya Uchukuzi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa maana na wao kwenye miundombinu wanayo taasisi ya TARURA inajenga barabara, madaraja, lakini pia wanayo mabasi ya mwendo kasi, na nimetoa mfano kwamba jitihada za serikali za mambo ya climate change adaptation kwenye upande wa miundombinu, hata mradi wa mabasi ya mwendo kasi kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI wako mbioni kuyabadilisha kutoka kwenye kutumia mafuta ya dizeli yaweze kutumia gesi ili kupunguza uchafuzi wa mazingira kwenye ozone layer kwa maana ya greenhouse gas emissions. Lakini vile vile nimetoa wito kwa architects wetu, hasasa architects, maana wao ndio wanaunda kitu alafu engineer anaenda kujenga kulingana na kile kilichoundwa na architect. Wao wabunifu na wasibaki nyuma ya dunia. Unaona ukienda maeneo mengi ya duniani, design au usanifu wa jengo unakuwa umezingatia pia matumizi ya nishati chache kwa maana ya umeme wakati wa siku, kwa maana ya daytime kukiwa kuna jua. Yani jengo design yake linakuwa designed kuabsorb mwanga ili kupunguza matumizi ya taa. Na sasa na sisi nchi yetu lazima tutegemee hawa architects kutusaidia katika swala zima la usanifu wa majengo na usanifu wa vitu ambavyo vinapunguza matumizi ya nishati. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa na nimewapongeza waratibu, Steve yuko hapa na wenzake CSW, kwamba huu ni mwanzo mzuri na mada hii ni pana na inahitaji kuendelea kuzungumza na kujadiliana ili kupitia mawazo haya na mjadala hii upande wa sera tuendelee kufanya mapitio sheria kuhakikisha nchi yetu katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sekta ya ujenzi kwa maana ya wizara, cha kwanza ambacho tunakifanya kwenye usanifu wa barabara na madaraja, cha kwanza tumebadilika kwa maana ya tunasanifu na kujenga madaraja ambayo yatastahimili athari za mabadiliko ya tabia nchi, kama mvua mlizoziona za El Nino zilinyesha kubwa, zinafika kwenye daraja, yani zinasukuma daraja ni kama yani halikuwepo. Sasa hiyo imetupa funzo kwamba usanifu wetu engineers ndani ya TANROADS lazima waangalie na tujenge madaraja ambayo mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu ni uhalisia tutaishi nayo, ni kupunguza tu ukali wake na kumanage athari zinapokuja. Na ndio maana naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuboresha kitengo cha utabiri wa hali ya hewa. Kipindi mvua zinaponyesha, kitengo kile kimekuwa cha msaada sana Kutusaidia kupunguza maafa yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mliona wenyewe wakati wa mvua za El Nino. Kwa hiyo sisi upande wa Wizara ya Ujenzi sasa hivi tumebadilika kitabia na kimtizamo. Sanifu zetu za madaraja na barabara zinazingatia mabadiliko ya tabia nchi, lakini barabara inapokuwa inajengwa, miti ambayo imepandwa pembezoni bahati mbaya inakatwa ili kuruhusu ujenzi.
Naitwa Steven Mkomwa, ni mkurugenzi mkuu wa Chemba ya Sekta ya Ujenzi na Miundombinu ya Tanzania. Kwa leo tumekutana hapa JNICC katika tukio hili ambalo ni East Africa Green Construction and Infrastructure Summit. Ni summit ambayo imeandaliwa na wanachama wetu ambao ni CSW Tanzania. Kwa hivyo sisi kama chemba tumewapa usaidizi tukiwa kama walezi kwao kuhakikisha kwamba tunaweza ku organize wadau wote muhimu kuweza kuwepo hapa. Kwa hivyo siku ya leo tulikuwa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi akimwakilisha Makamu wa Rais ambaye ndo ilikuwa awe mgeni rasmi wa shughuli hii katika tukio hili ambalo limekusudia kuangalia miundombinu ambayo ni ya kijani, miundombinu ambayo haichafui mazingira au haiharibu mazingira ama inapunguza athari katika mazingira. Kwa hivyo hii ilikuwa ni summit ambayo ilikutanisha wadau wa namna hiyo kuweza kujadiliana ni jinsi gani tunaweza kuangalia mambo mbalimbali ikiwemo sera zetu, lakini pia sheria ambazo zimeshatoka kwenye sera zimekuwa ni sheria, lakini pia mienendo yetu, teknolojia na mambo mbalimbali, ni jinsi gani anaweza kutransform hii sekta ya ujenzi ikaweza kuwa na mchango chanya badala ya michango hasi katika mazingira yetu. Kwa hiyo kwa kifupi ilikuwa ni hivyo, tumekuwa na summit hii siku hii ya leo. Kwa leo mambo ambayo yatajadiliwa, mojawapo kutakuwa na panel ya discussion ambayo ya kwanza itakuwa ni Triple P, Public Private Partnerships, ni jinsi gani wadau wa sekta ya umma na binafsi wanaweza kushirikiana kwa pamoja kuweza kumitigate hizi athari ambazo zinakuwa ni zinaweza kuathiri mazingira yetu katika sekta hii ya ujenzi. Lakini pia panel ya pili ya mchana ambayo itafanyika itakuwa ikiangalia ni jinsi gani energy efficiency inaweza kuleta au kuzuia athari hasi katika mazingira yetu, haswa tunapotumia mitambo na vitu vyote katika mnyororo mzima wa thamani wa sekta ya ujenzi, kwa sababu ujenzi unatumia mitambo mbalimbali, unatumia equipments mbalimbali ambazo pia nyingi zao zinatumia nishati kwa maana ya energy. Kwa hiyo hiyo ni panel ya pili ambayo itadiscuss. Kwa hivyo kwa kifupi tu kwamba leo wadau hao wataweza kufanya majadiliano hayo ambayo moderator atakuwa akiongoza na wadau katika audience ile wataweza kushiriki, lakini pia kutakuwa na panelist ambao watakuwa wakitoa experience na expertise mbalimbali kupitia hizo panel za discussion. Kwa hivyo tunatarajia baada ya hapa basi kile ambacho kinaafikiwa waandaaji kwa maana CSW wataweza kukidokumenti na kama kuna ufuatiliaji pengine na kuishauri wizara na serikali kwa ujumla, basi watafanya hivyo.
Kwa majina naitwa Satbir Singh Hanspaul, ndio mkurugenzi mkuu wa Hanspaul Group. Tuko Arusha na makampuni zetu zinajihusisha na viwanda tofauti tofauti, maana tuna hizi magari za utalii na special purpose vehicles. Tuna kiwanda cha alternative packaging, inamaanisha recycled paper tunaziconvert kwa boxes na paper bags, vifungashio. Vile vile ujenzi ya steel structures na warehousing. Kwa hiyo tuko nje ya conventional way of construction, na pia vile vile tunakuja kwenye solution providing, tuna rent ma warehouses ili tuweze kuongeza uwekezaji Tanzania, kwa hata wawekezaji wa nje na vile vile wa ndani. Na kwanza kabisa mimi ningependa kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu, maana tumpata rais wa vision aliyotambua kwamba sekta binafsi ndio engine ya nchi ya kuzalisha ajira na vile vile economy ya nchi yetu, inachangamsha economy ya nchi yetu. Inamaanisha kwamba tukiangalia kwenye green environment ya dunia, maana dunia yetu sasa hivi mfano kila mtu anazungumza mambo za environment, mambo za clean energy na kadhalika, lakini sisi tumebahatika kumpata rais aliyotambua hili na vision kubwa sana, mpaka amekuwa champion ya Afrika nzima kwa ajili ya clean cooking gas. Inamaanisha pia sisi kama Tanzania tunakuwa mfano In Africa kutekeleza hili jambo, maana tunaona watu wengi wanazungumza lakini kutekeleza inakuwa changamoto. Sisi kama Hanspaul pia mfano tuna division ya eMotion Africa, ni kampuni ya kwanza in East Africa kubadili magari kutoka diesel kwenda kwenye umeme. We are the first company kufanya hiyo, na pia tayari tuna gari karibia 25 zinatembelea kule Serengeti, na tumepeleka magari mpaka Rwanda, na inatambulika kwamba kampuni ya Kitanzania inaendeshwa na Watanzania imeleta teknolojia ya kubadilisha magari kutoka diesel kwenda kwenye umeme.
Kwa majina naitwa David Barongo, ni mkurugenzi wa biashara Magic Builders. Sisi ni wazalishaji wa building materials, na kwenye hii summit ya leo tumekuwa recognized kama watu muhimu ambao tunafanya shughuli zetu kwa kuzingatia utunzaji wa mazingira. Kimsingi sisi katika namna au viwanda vyetu sasa hivi tumehama kabisa kutumia diesel. Kwa hiyo tunatumia either ni umeme au tunaenda kwenye solar. So hii ni kuhakikisha kwamba tunapunguza kiasi kikubwa sana cha emission ya gesi ambayo mwisho wa siku inatuharibia mazingira yetu. Lakini mbali na hivyo tunaunga mkono juhudi za serikali ambazo zimekuwa zikihamasisha upandaji wa miti. Sisi kila sehemu ambapo tunafanya biashara basi ni rahisi sana ile jamii inayotuzunguka kupanda miti pamoja na kuitunza ili kuhakikisha kwamba ile green ya taifa tunai preserve. Na leo nitoe wito pia kwa makampuni mengine kushiriki kwenye hii ni summit ya kwanza, lakini ndo mwanzo sasa wa kuingia moja kwa moja kuhakikisha tunafikia malengo ya kutunza mazingira lakini na kuleta maendeleo kwa taifa letu.